Lakini sina mtu ambaye niseme specific ambaye namkubali sana au huyu simpendi au hivi. Naangalia mtu ambaye anafanya kitu kizuri, siku zote mimi naangalia kitu kizuri tu bro.
Haupendi matabaka unaonekana.
Yeah, sipendi matabaka siku zote. Ndio maana hata kwenye simu yangu ukiangalia playlist yangu ngoma za King zipo, Chibu zipo, kina Mario, kina Konde Boy. Mimi sinaga noma hizo.
Ah, sawa, iko sawa. Sasa tuongelee kwenye mziki zaidi, swala ambalo limetuleta.
Yeah.
Ah, nini umetuandalia sasa msimu huu?
Msimu huu nimeandalia ngoma nyingi sana kwa sababu baada ya kuachia mchezo wa bongo naona kidogo mapokezi yalikuwa ingawa mapokezi yalikuwa kidogo ni magumu, ila sasa hivi kidogo naona Mungu anatia wepesi. Naona kabisa mapokezi yanazidi kwenda, ngoma inazidi kusonga, views yanazidi kuongezeka. Godmale TZ naona kidogo na mimi nakwenda kujulikana, japo Mungu kidogo kwa kuungaunga, lakini nimeandaa ngoma nyingi sana ambazo naamini zitakuja kuwafanya Tanzania mkaenjoy muziki wangu. Yeah.
Ah, tunapenda hivyo kwamba ukitoa ngoma just do back to back, so ukafanya ngoma afu washabiki tukasubiri tukasubiri mpaka tukashindwa hivyo.
Hamna, mimi siko hivyo kwa sababu kwa sasa nahisi yani mashabiki zangu naona msikate tamaa kunifollow kwa sababu ile ngoma nimeachia moja na mnaona kama vile nimestop hivi. Ukiona siku zote kwenye ukimya kuna jambo. Yeah, kwa sababu nimekaa kimya hapa kimya kirefu hiki, kuna vitu naandaa vizuri zaidi. Kuna vitu vinakuja ni hatari sana. Naweza nikawa
Nakubali, nimekufuata tangu Tabata Nyama mpaka hapa. Naomba unipigie ngoma kidogo, mistari japo kidogo tu.
Ngoma ipi, mchezo wa bongo au unataka
Michezo ya bongo, ngoma ambayo Watanzania wengi wanaipenda na wanataka kusikia nini unakifanya.
Ile michezo ya bongo mama, eti kumbe ni uongo, bali akili kama ulinitoa ubongo. Ile michezo ya bongo mama, eti kumbe ni uongo, bali akili kama ulinitoa ubongo. Kichekeche kama yope, taratibu yokote, niache baby niondoke, basi baby twende yote, inama kama unaoga, ile unaogogaga, wajinga kidogo wekanyaga, hawachoki kutuiga. Ya, ngoma iko hivyo bro.
Yeah, nakubali. More than funny man nigga. Ah, nashukuru kupata nafasi hii kuongea na wewe bila bugza bila nini. Ya, nashukuru. Kikubwa tu pambane. Hakikisha unasimama katika misingi ya dini, achana na mambo mengine mengine.
Yeah, dini ni kitu cha muhimu sana kwa sababu yani huwezi ukafanikiwa bila Mungu, kwa sababu yani kila kitu unachokifanya ni muhimu kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, kwa sababu yeye ndo anajua kwamba kesho yako iko vipi. Kwa hiyo siku zote sisi wana wasanii, unajua leo nikifanya hivi, kesho nitakuwa natengeneza kitu fulani. Kwa hiyo Mungu anajua leo umefanya hivi, kesho anakupa maarifa ya kufanya kitu kingine ambacho kinakuwa kizuri, ambacho kinavutia watu ili wasichoke kufollow na kucheki na kufollow au na kufuatilia ratiba zako za muziki.
Ah, thanks much.